Hali halisi katika eneo la Nkoroi, Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado. Magari haya yanaendelea kubeba mabaki ya majumba ya kifahari yaliyoporomoshwa wiki jana wakati wa ubomozi wa kuruhusu ujenzi wa reli ya kisasa SGR, mkondo wa mwisho wa awamu ya pili A, umbali wa kilomita 2.5 iliyosalia kukamilisha reli hiyo inayotoka Nairobi hadi Naivasha. Lakini licha ya shughuli hiyo kuendelea, swala la fidia linazidi kuwa kero kwa waathiriwa, haswa wale walioathirika na ubomozi wiki jana na ambao bado hawajapata fidia. Tume ya ardhi sasa ikiandikia EACC barua ikitaka kuruhusiwa kuwafidia familia 12 zilizoathirika, kwani EACC ilisitisha malipo kwa waathiriwa wakidai kuwa malipo ya fidia yalikuwa yameongezwa maradufu. Tayari waathiriwa 80 ambao nyumba zao zilikuwa chini ya milioni 10 wamelipwa wiki hii. Kulingana na sheria kuhusu mwongozo wa fidia ya masuala ya ardhi ya mwaka 2017, Tume ya Kitaifa ya Ardhi inafaa kutathmini masuala kadhaa yatakayowaongoza kutoa fidia, kwanza ikiwa ni bei ya ardhi hiyo, hasara aliyopata au atakayopata mmiliki wakati tume itachukua ardhi hiyo, hasara aliyopata au atakayopata mmiliki iwapo wakati wa kuchukua ardhi yake mali yake itaharibiwa, gharama atakayotumia mwathiriwa kuhama kutoka alikokuwa akiishi, na fidia ya iwapo bei ya ardhi hiyo itabadilika kati ya wakati ambapo tume itatoa maelezo ya kutaka ardhi hiyo na siku ambayo itachukua rasmi ardhi hiyo. Vipengee vya sheria ambavyo huenda vinapelekea kuongezeka kwa malipo ya fidia kwa waathiriwa.
Ile njia za ile.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Ni huko.